Jina naitwa William Valentine Mpesha au AKA naitwa Bwana Mbombo. Kwa suluhu ya jana ya Simba kusuluhu, mimi ni mpenzi wa Simba Sport Club, lakini kiukweli jana ile suluhu imeniumiza sana. Imeniumiza kama shabiki kwa sababu klabu tupo kwenye kugombaniana nafasi ya kukaa juu kuchukua kombe, alafu mpinzani wetu ashapoteza suluhu mbili za mfululizo. Tumebaki mkononi ni sisi tu kukava vipolo vyetu zeni angalau tuache distance angalau ya pointi moja. Lakini cha ajabu Simba inakutana inacheza mechi ambayo inapata matokeo mapema goli moja, alafu inalazimishwa kupata sare ya kuvuliwa bao ambalo golikipa wa Simba ambaye amesajiliwa kutoka nchi jirani huko amekuja kuipambania Simba Sport anafungwa faulu ambayo itakiwa afungwe golikipa ambao wa ndani ambaye yani golikipa namba 2 wa ndani wa Simba anafungwa faulo kama ile, tunalizika angalau. Lakini golikipa wa kigeni unapigiwa shuti la direct ambao umelengwa linaonekana wazi. Kipa ananyosha vidole anaputa mpira unaingia nyavuni. Kipa atakuwa ipambanie timu. Timu imepata goli, kipa lilinde lile goli. Hata kama beki kapotea, onesha maana golikipa nyuma ni nini. Na golikipa na kocha wa magolikipa ampunguze yule kipa mwili. Ule mwili unamgharimu ule. Na ndio maana ananyoosha mikono, mpira unamshinda unaingia hiyo nyavuni. Golikipa mwili unamshinda. Tulikuwa na golikipa wetu namba 1 ambaye majeraha Pimpin Kamara. Mipira kama ile Kamara hawezi kumfunga ile. Uweze tunaamini sisi ile goli moja ilikuwa tunaondoka nalo ile. Vile vile lilivyo zima, lakini kipa anatutia mashaka kama anapigwa faulu ya mtoto wa timu ndogo kabisa kwa ananyooshoa msuli goli inaingia. Tunapata wasiwasi kama dirisha angalau msimu ujao waturudishie Kamara yetu, tubaki na Kamara.
Kwa jina naitwa Steven Isidori Nikas, ni mkazi wa Kigamboni Kisiwani. Nataka nizungumzie mchezo wa jana. Kiujumla mchezo wa jana wana Simba umetuumiza sana. Umetuumiza kwa sababu mtani juzi alitoka kuangusha alama. Kwa hiyo kutokana na gepu la alilokuwa ametuacha, tulikuwa tuna imani kama sisi tungeshinda vipolo vyetu, na maana tulikuwa tunapunguza kwa gepu la pointi moja. Lakini kwa matokeo ya jana wana Simba nadhani wengi tumeumizwa na matokeo yale. Lakini yote kwa yote mpira ni mchezo wa marathon, na maana ligi bado. Kwa kuangusha jana pointi mbili kuacha mezani jana, sio kama ndo tumepoteza ubingwa, ila niseme tu jana Pamba alikuwa na mchezo mzuri, alafu Pamba ni timu nzuri. Kwa ushindani aliotuonesha jana, tusibeze sana wana Simba kusema tujilaumu kwa nini tumeangusha pointi mbili tumeacha kule Mwanza. Ila tuseme tu jana Pamba alicheza vizuri. Yote kwa yote ligi bado mbichi, tuendelee kupambana. Naamini msimu huu tunatoa ubingwa. Naamini msimu huu tunatoa ubingwa kwa sababu nikiangalia wapinzani wetu msimu huu wanacheza, lakini sio kama wanavyocheza kipindi cha nyuma. Kwa msimu huu kidogo wamedolola, ukiangalia wana majeruhi mengi na bado kuna raundi nyingine ya pili inafuata. Kwa hiyo kama watakuwa vile vile majeruhi itakuzidi kuandama, msimu huu mtani anaweza kuangusha ubingwa. Kwa hiyo naamini kama Simba tutajipanga vizuri msimu huu tunaweza tukachukua ile kombe.
Kwa majina naitwa Alex Selemani Mabwai, ni mkazi wa Kigamboni. Mimi ni mwanamichezo kindakindaki sana. Napenda mpira kama vile kupita kiasi. Kwa kweli matokeo ya jana yamenifurahisha sana sana sana. Jana nilikuwa katika hali fulani ambayo nilikuwa nikisubiri mpira uanze, niangalie watani zetu watapunguza gepu lile ambalo walikuwa wanatamani libaki pointi moja. Lakini kadiri mpira muda ulivyokuwa unaenda na mpira ulivyoanza, nikajikuta nasikia Simba wanaongoza goli moja. Sasa nilivyosikia kwamba Simba wanaongoza goli moja, nikasema da, hii tena ishakuwa shida. Lakini jinsi nilivyokuja kusogea kwenye TV nikaangalia kwa muda mfupi tu, nikaona Pamba wanavyocheza, nikajua hapa kuna kitu kitafanyika. Pamba wanaweza wakapata sare au wakapata ushindi wa pointi 3 kwa siku ya jana. Lakini bahati nzuri ni kwamba mtani wetu amejitahidi, ametoa sare ya moja kwa moja. Moja kwa moja ambayo inatupa sisi Yanga furaha ya pekee sana. Tumefurahi sana kwa kweli kupita kiasi jana, kwa sababu walikuwa wanatamba sana kabla ya mchezo, na baada ya mechi yetu sisi kuisha ile ya juzi, sisi na TRA walifurahi sana, wakapiga kelele sana, wakaanza kutuzomea kwamba gepu linapungua, linabaki pointi moja. Tukawaambia sawa, Mimi kama mimi niliwaambia wenzangu, nikamwambiaje, nyinyi washabiki wa Simba, subirini mshinde viporo vyenu vyote. Mkishinda viporo vyenu vyote ndio mseme kwamba imebaki gap la pointi moja. Sasa jana wamedondosha pointi. Kwa hiyo gap limebaki pointi 3. Mimi kama mshabiki wa Yanga na mwanachama wa Yanga nimefurahi sana na napenda hivyo viporo vilivyobaki Simba waendelee kudondosha pointi ili sisi Yanga kama Yanga tuendelee kutetea ubingwa wetu kwa mara 5 mfululizo.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa majina naitwa Shabani Hassani Atibu, kwa jina maarufu Dominguez. Mimi ni shabiki mkubwa sana wa Simba. Kiukweli ile suluhu ya jana imetuumiza sana. Imetuumiza sana na kitendo ambacho amekifanya golikipa. Kiukweli tunanyimika raha. Tunanyimika raha, tuna furaha kama hivyo unavyotuona. Tulijua jana sisi angalau tutamwambia Simba bwana tumeshaanza kukuacha angalau hata gap moja, lakini jana kitu alichokifanya golikipa kikweli tumeumia sana. Tumeumia sana, lakini hatuwezi tukakata tamaa kwa sababu tunao wasaa wa kufanya vizuri. Tunawaomba tu wachezaji wawe na utimamu wa akili kama wanavyotuambia pale wanavyohojiwa, na tunamwomba bosi wetu naye atusimamie na viongozi pia wape moyo tupate kusimama, kwa sababu tulizoea miaka ya nyuma sisi tukisimama na mtu yoyote hawezi kupata matokeo, lakini kwa hali tunayopitia sasa hivi tunashindwa hata kujibizana na wake zetu bwana. Yaani mke wangu mimi narudi nyumbani ananiuliza kuhusu habari ya kitoweo, simjibu vizuri sababu ya Simba. Tunanyimika raha kaka, tunanyimika raha sana. Kwa hiyo tunaomba Simba itusimamie na ifanye vizuri. Unajua watu soka ndo tumelizoea nchi hii.